Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, ndugu zangu, tunaendelea kukumbushana katika masomo yetu ya kila siku kama ilivyokuwa ada, na leo somo hili linahusiana na jinsi ya kukata damu iliyozidi, iwe damu ya nifasi au damu ya hedhi, yani damu ya uzazi au damu ya hedhi. Dua hii haina tarasimu ya aina yoyote nyingine, na njia hii wala haina ubani wala udi wa aina yoyote. Kama mnavyojua, tupo kwenye dunia iliyokuwa ngumu, dunia yenye matatizo ya aina mbalimbali, dunia isiyoeleweka, dunia iliyokuwa kizungumkuti. Andika dua hii kwa wino wa zafarani. Andika dua hii kwa wino wa zafarani. Utakapoiandika utaitosa katika maji, mgonjwa atakunywa kwa siku mara tatu mpaka atakapoimaliza kwa muda wa siku 3, kwa yule ambaye amesibiwa na tatizo la damu kuto kukatika, damu ya hedhi kuto kukatika, au damu ya nifas kuliko isiyo katika ambayo imeanza moja kwa moja. Usitumie ubani wa aina yoyote wala udi wa aina yoyote, iandike tu kisha moja kwa moja ipeleke katika maji kwa ajili ya maandalizi ya kunywa. Andika na wino uliokuwa tohara. Andika na wino uliokuwa tohara kama ilivyo ada, yani andika kwa kutumia wino wa zafarani. Na dua ukiitazama ni ndefu, lakini si yoyote. Inaanza pale kwenye dhwe shini aghaini the. Kwa wale wataalamu wanaojihusisha na masala ya tiba wananielewa vizuri, lakini dua imeshuka mpaka hapo chini, nitaelezea hapo mbele. Ikiwa njia hapo juu haijamfaa mgonjwa, basi utaandika njia hiyo ya chini iliyoelekea. Kwa hivyo ni tarasimu ya kitabu namba ya 93, hiyo inaelezea jinsi ya tarasimu.